Mzee wa mashuka.
Heya heya. Hapo umenishtua.
Mbona furaha hivyo?
Ujue nakaa najiuliza. Yaani nimepiga hesabu nikajua kwamba hivi Okello wana ugomvi na Simba.
Kwa nini?
Yaani hataki kuwapa furaha kabisa. Hataki kuwapa furaha.
Wameshinda.
So, wana furaha. Shida kushinda sio shida, shida furaha, wana furaha.
Yaani umeshinda lakini una furaha.
Hapo sasa shida mtu anayewanyima furaha ni Okello.
Basi leo.
Tuliwaambia kwamba usajili wa injinia aliofanya msimu huu kwamba ni wa kutisha, japokuwa kwamba alikuwa anasema kwamba gari halijawaka, lakini gari limewaka mpaka limetoa moshi mkali sana. Tunasema kwamba kitu kimoja, msimu huu umeisha, Yanga bingwa kama GSM, kwa sababu anaga maneno mengi.
Yanga bingwa.
Yaani siku zote bosi huji kumkuta ameshika simu anajirekodi, huji kumkuta bosi yuko kwenye media kama hizi anaongea, huji kumkuta bosi akiwa na amevaa. Tutafika mbali. Unamkuta bosi ukiuliza kwamba bwana, hebu tupe maneno machache ya kwamba kuhusiana na Yanga Afrika, neno lake tu ni moja, Yanga bingwa. Kwa hiyo tuseme kwamba na leo alikuwepo.
Na leo alikuwepo leo.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, hakuwepo GSM tu, alikuwepo na Aziz Ki.
Unamaanisha nini?
Shemeji, yani hiyo imeisha.
Shemeji alikuwepo.
Amemwambia Okello akasema kwamba mdogo wangu, yani msimu wote kwa wote. Kwa hiyo sasa tuseme kwa yani kuna yule anaitwa nani yule? Kuna mchezaji yuko Al Hilal yule anaitwa nani?
Nani? Yule Mugisha?
Kamugisha. Sasa nawaibia msimu ujao winga Kamugisha, alafu tuna yani msimu ujao winga Kamugisha, alafu Okello namba 10, alafu Aziz Ki anatokea pembeni anaingia ndani. Alafu sasa kuna mtu yuko pale katikati pale, sitaki kuambia. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa msimu ujao tumechukua ubingwa mara 5 mfululizo, tunaenda kuchukua mara ya 6 mfululizo, na bado hawajasema kwamba je, Yanga ataacha lini kuchukua ubingwa.
Nani?
Ni mpaka 2030 ndio tutamfikiria tumwachie nani. Ila sasa kwa mawazo yetu tunapofikiria, tunaweza tukaja tukamwachia hata Mbeya City.
Bwana Mzee Mashuka, mchezo unaofuata dhidi ya JKT, eneo pekee ambalo watani zenu wanaitegemea kwamba kuna namna wanaweza kawasimamisha kwa kuwafunga
Kumsimamisha nani?
Afrika.
Ujue
Mnacheka mimi au wao?
unachekesha. Wewe hapo. Kwa sababu wamekutuma.
Hata wao ni kwa niaba, nimesimama kwa niaba.
Kwa niaba. Kwa niaba. Waambie hivi ni kwamba mchezo umeisha, kwa sababu ukiangalia mechi inayofuata Yanga anatafuta sare. Sare mpaka dakika yetu, yeye mpaka dakika na magoli 53.
Mechi inayofuata anacheza KMC.
Nakwambia anacheza sasa, anacheza na KMC.
Anaweza kumpiga mtu 20 hapa.
Yani uzuri Yanga tutacheza kwa kumtegea.
Hata apige 100.
Yaani mechi inayokuja tunacheza kwa kumtegea, akishinda yani sisi tunataka tumfunge JKT dakika ya 89.
Mnasikilizia huko. Kushinda yenyewe mnashinda.
Yaani yeye ashinde magoli hata 100. Alafu sisi tunakuja kupata dakika ya 89 tunampiga JKT.
Dakika za jioni.
Jioni tunakuja kumpiga goli moja tu alafu sasa kwa kweli hata ubingwa wa siku hizi. Ubingwa mwaka huu sasa nakwambia ni vichekesho. Yaani unakuwa unashinda alafu una amani. Yaani ndio yale, yaani sasa bado Ahmed Ally atarudia ile ya kwake. Chwa chwa hivi walikuwa pungufu. Sasa anamuuliza Azam kapigwa 3, unasema wewe unasema ukweli au chwa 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 kwa anaenda kulirudia.
Amini.
Tuseme yote kwa yote, Yanga bingwa, hakuna mtu wa kutuzuia kwamba JKT atajua kabisa kwamba Yanga kwanza nikwambie kitu kimoja, yuko Mwanza. JKT yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Mpaka akifika hapa Mdebwedo.
30.
Tarehe sasa tarehe 30 kesho tarehe ngapi bwana? Kesho tarehe ngapi? Leo tarehe 28.
Kesho 28 ndio anafika.
28. Anaanza safari 28, anafika 29.
Anaanza leo usiku bwana. Anafika kesho, washaanza safari.
Anafika kesho usiku. Basi sawa, haina shida, tukutane Isamuhyo.
Mnampiga mtu nyumbani.
Tunampiga mtu nyumbani kwa sababu ule uwanja ulikuwa ni mgumu, lakini tumeanza kuufanyia mazoezi msimu huu.
Tumeshinda goli 2 pale na hakuna mtu aliye, yani kila mtu alijua kwamba tunaenda kupoteza, lakini tunasema kwamba ule uwanja tayari tushaujulia. Sisi ndio Young Africans Sports Club, tunapotafuta jambo letu huwa tunaga jambo dogo. Tunasema kwamba popote sisi ni fainali na popote pale tunapotaka kwenda tunaenda kuchukua ubingwa. Yani hata watupeleke Zanzibar, hata watupeleke wapi, hata watupeleke wapi, mechi ya mwisho. Yani ujue Simba wanajua kabisa kwamba mechi ya mwisho tunaweza kupoteza, na ndio maana nimekuambia mechi ya mwisho sisi tunatafuta sare, yani kwamba yeye kuongoza ligi mpaka ashinde. Yani kwa bodi ya ligi walichokikosea msimu huu ni kuanza mechi moja muda mmoja, kwa sababu yani sasa hivi hata furaha hata ya kusema, kwa sababu hata kishinda tayari yuko chini, Yanga bado yuko juu, ila Yanga kisha shinda tu ndio sasa inakuwa mazahama zaidi
Unawakera
na bado.
Na bado bwana, nashukuru.
Asante, asante.